Wanadamu ambapo Mungu ametupa akili na ilmu na marejeo. Kama hujui, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Kama hujui waulize wanaojua. Mungu hakuumba hicho kitu, lakini wanadamu baada ya kuumbwa na kupewa akili na wakapewa neema, zile neema namna ya kuzishukuru wanazikufuru, kwamba sasa ati mtu anaweza akafunga ndoa na mwanamume mwenzake, mwanamume na mwanamume mwenzake, mwanamke na mwanamke mwenzake, alafu ili iweje mkishafunga ndoa? Itakuwaje? Kwa nini jua lisichome mahindi? Nimemsikia mbunge hapa anasema ametembea karibu mikoa mitatu hapa, alikuwa anashughulika kupiga picha mahindi yaliyokauka mashambani. Hii ni laana. Hebu piga mfano kwamba bahati nzuri mama amelikemelea hili, amelikataa, na mufti ametoa agizo mashehe wote wa mikoa na wa wilaya na shehe na maimamu wote tupige, yani tupinge hili jambo na tujenge waumini wetu wasipokee hiki kitu. Na ndio tunasema hili jambo ni laana, tusilipokee. Hata kama wanatunyima misaada, Mwenyezi Mungu yupo, la fatahna abwaba samawati wal ardh. Mungu anasema mimi nitafungua milango ya mbingu na ardhi huko na nitaleta na baraka, sio wao. Sasa wenzetu baada ya kupata neema iliyokithiri, ndio kama Firauni alipopewa neema ya ufalme karibu wa dunia nzima, akasema ana rabbukumul a'la. Ndio shida ya neema. Yule akasema mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa, ila ni neema, kuneemeshwa mpaka akadai yeye ni Mungu na kuwaambia watu mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa. Sasa na kuna wenzetu duniani nao wameneemeshwa mpaka hawakutambua neema ya kuumbwa mwanamume kwa mwanamke na mwanamke kwa mwanamume, wakasema acheni hivi, anzeni kufunga ndoa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hii ni kufuru aya nyingine hii, tofauti na ile ya Firauni. Hii ni kufuru hii, tusikubali. Mufti ametoa agizo kwa mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya na mashehe wa kata wote, mfahamishe waumini kwamba kuna kitu hiki kinatembea duniani, ushawishi huu upo, tusipokeeni hili. Humna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mungu anasema hawa kina mama hawa ni stara kwenu, hawa kina mama ni stara kwenu nyinyi kina baba, alafu na nyinyi kina baba ni stara kwa kina mama. Sasa tumwache Mungu, tuwafuate, tufuate dunia. Tukiacha Mungu sasa ndio tunaenda kuacha stara, tubaki uchi.